Ni nini Sonko anajaribu kusema kuhusu Pastor Ezekiel? Ukisoma hiyo message yake, anasema huyu Pastor Ezekiel just been granted bail by a sanctioned court. Sasa you will see politics blaming the police, judiciary and State House for his release. But the truth is that as per our current constitution, all the charges his beginning caused of are bailable. Hii message yake anajaribu kusema nini Sonko? Kwa wale ambao wana understand, Sonko anajaribu kuleta message gani? O Sonko anajaribu kueleza kitu gani? O Sonko anajaribu kusema nini kuhusiana na Ezekiel? Kwa sababu ameleta issue ya you will see politician blaming the police, judiciary and the state house for his release. But the truth is that as per our current constitution, all the charges his is beginning caused of are bailable. So, which Sonko trying to say here? Mimi simuelewi. I don't understand what Sonko try to say. Sielewi ni Sonko anajaribu kusema nini. Sielewi message yake. Kwa wale ambao wamesoma, kwa wale ambayo pesa yake ilifanya kazi kwa shule, tafadhali hebu soma, alafu niweke kwa comment point yako. Sonko anajaribu kusema nini kuhusu Ezekiel na kesi yake na kuachwa kwake? Anapinga, anasupport, au anasema watu watakupiga nao campaign, au anasema watu wataanza nao mambo nyingi. Si mambo ya campaign, tunataka kujua kama nyinyi watu kwa government, kama nyinyi watu ambao kwa serikali, Ezekiel alishikwa kwa sababu gani? Kosa gani alifanya? Ezekiel kwa nini amecharge hiyo bill ndiye atoke? Kwa sababu gani? Kama wewe uko kwa serikali Sonko, tuambie kwa nini Ezekiel ameshikwa? Amelipa 1.3 million bond ndiye atoke. Wale polisi wako huko kwa hawajashikwa, DO hajashikwa, chief hajashikwa, commander wa polisi.